أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa nguvu na kutupa taufik ya kuweza kuonana tena kwenye Ijumaa hii ya pili ya mwezi huu wa Shaaban. Ili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mada yetu ya leo nimeipa jina la at-ta'limu wa tarbiya, mafunzo na malezi. Ilitakikana ianze at-tarbiya wa tazkiya, ilitakana yaanze malezi alafu ndiyo masomo, lakini tasamuhan na ilivyo kawaida watu husema at-ta'limu wa tarbiya. Haya yatakuwa ndiyo maudhui yangu ya leo, mafunzo pamoja na malezi. Na katika mada yetu hii ya leo kwenye aljumaa hii ya pili ya mwezi wa Shaaban, tutakuwa na nukta tano za haraka haraka. Nukta ya kwanza itakuwa ni algharadu alasasi min irsali alanbiya, malengo nyeti, malengo makubwa ya kutuma mitume ilikuwa ni nini? Yani kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma mitume? Na si alituma tu, hakuna umma wowote illa khala fiha nadhir, ila katika umma huo Mungu alipitisha mtume kuanzia Adam mpaka kufikia mtume wa mwisho Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Nukta yetu ya pili itakuwa ni maahiduna wa hauzatuna fi tarbiyati al-umma, asli ya vyuo vyetu na asli ya hauza zetu. Malengo yake makubwa ya kwanza ni kuwalea watu alafu kuwafunza. At-tarbiyatu awalan thumma at-ta'lim, at-tazkiyatu awalan thumma at-ta'lim. Ndiyo asli ya vyuo vyetu, ndiyo asli ya madarisi zetu, ndiyo asli ya halaka zetu za dini. Malengo yalikuwa kwanza ni kulea alafu kuwafunza watu ilmu.
Nukta yetu ya pili, wadhifatu rijali din, majukumu ya viongozi wa dini. Majukumu yao ni nini? Je, majukumu yao ni kuwafunza watu nahau na swarfa na balagha na mantiq na maani na irfan na tasawuf, au malengo ni nini? Malengo ya rijaluddin, ya viongozi wa dini, ni kuwalea watu kabla ya kuwafunza, kuwatengeneza kuwa wanadamu, alafu ndiyo kuwafunza. Na nukta yetu ya nne, tutaangalia ulamau salaf, maulama wetu waliopita, wanawachuoni wetu wakubwa, system zao katika kulea watu, system zao walizotumia. Je, wao walikuwa wanafanyaje? Wanawalea watu au wanawasomesha watu? Lakini nukta yetu ya mwisho tutaangazia huu mwambao wetu, nahnu ahlu sawahil, sisi watu wa mwambao, sisi watu wa ukanda huu, kuanzia Kismayu mpaka kufika moja kwa moja Lindi na Mtwara, watu wanaokaa kwenye mwambao huu. Ukijaribu kuangalia watu hawa, kwanza walikuwa na tarbia, walikuwa na malezi kabla ya kuwa na ilmu au kabla ya kusomesha. Hizi zitakuwa ndiyo nukta zetu tano katika kuelekea kwenye mada inayosema at-taalimu wa tarbiya, mafunzo na malezi. Lakini kabla ya kuanza mada hiyo, napenda nikumbushe nukta mbili muhimu. Napenda nikumbushe nukta ya kwanza. Mwezi huu mliokuwa nao, mwezi wa Shaaban, una matukio mazito sita au matukio saba, lakini haya sita ni mazito. Tukio la kwanza, na yote ni matukio ya wilada, ya kuzaliwa watu wakubwa, wakiwemo aimmatu ahlil bait, maimamu 12 ambao Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, aliwaacha kama viongozi wa kuwafuata baada ya yeye kuondoka duniani. Kwanza ilikuwa ni wilada ya al-Imamu al-Husayn, imetokea ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Pili ni wilada ya Abul Fadl al-Abbas ibn Amir al-Mu'minin. Tatu ni wilada ya al-Imamu Zainul Abidin. Nne ni wilada ya Qasim ibn al-Hasan. Tano ni wilada ya Ali al-Akbar ibn al-Imam al-Husayn. Lakini sita ya mwezi 15 ni wilada ya Munqidhul Bashariya al-Imam al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhim.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Lakini vile vile ndani ya mwezi huu wa Shaaban ndiyo ipo siku ya Nairuzi, siku ya Nairuzi kwa baadhi ya makabila ya Kibantu, kwa baadhi ya makabila ya mwambao ikijulikana siku ya Chiburunzi. Chiburunzi, Chiburunzi maana yake ni yaumun Nairuz. Na siku hii ya Chiburunzi, siku hii ya Nairuzi au Namruz, ndiyo siku ambazo watu wa mwambao walikuwa wakiizungua miji yao, walikuwa wakizunguka mji mzima, ikisomwa Qur'ani, ikitolewa sadaka ya mnyama, miji hii ikawa imebakia salama salmini. Siku hiyo iko katika mwezi huu wa Shaabani, mwezi 18. Baada ya kutambua matukio, naomba niishirie tu kwamba mwezi huu wa Shaaban ambao ni mwezi mzito na mwezi muhimu, kwanza fadhila zake, lakini vile vile jambo la kufunga mwezi huu, lakini na amali zilizoko katika mwezi huu. Nitagusia kitu kimoja tu. Sheikh Abbas al-Qummi rahimahullah, wakati akizungumzia amali zinazofanywa katika mwezi huu, Amezungumzia swala inayoswaliwa katika kila siku ya Alhamisi ya mwezi huu wa Shaaban. Anasema kila siku ya Alhamisi ya Shaaban ni sunna kuswali rakaa mbili. Rakaa ya kwanza unasoma Suratul Fatiha, na baada ya Suratul Fatiha unasoma Qul huwallahu ahad kama utaweza mara 100. Baada ya salam unamswalia Mtume Muhammad mara 100. Swala hii riwaya zinasema utakapoiswali siku ya Alhamisi, Mwenyezi Mungu anakukidhia haja zako zote ulizokuwa nazo zinazohusiana na dunia na zinazohusiana na dini yako, mambo yako ya dini na mambo yako ya dunia, yote Mwenyezi Mungu anayasikiliza. Baada ya kutoa salamu unamswalia Mtume. Hii ni sunna inaswaliwa kila siku ya Alhamisi ya mwezi huu wa Shaaban tuliyokuwa nao. Lakini vile vile ni sunna kufunga siku ya Alhamisi, siku ya Alhamisi, na riwaya nyingine siku ya Alhamisi na Jumatatu ya mwezi wa Shaaban. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anatuambia ya kwamba tatazayanu samawatu fi kulli khamisin min Shaaban, pepo mbingu hupambwa kila siku ya Alhamisi ya mwezi wa Shaaban. Mbingu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinapambwa, zinaandaliwa vizuri kila siku ya Alhamisi ya Shaaban. Fataqulu almalaikatu ilahuna ilahana ighfir lisaimihi wa ajib duaa. No.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mbingu zinapambwa kila siku ya Alhamisi ya mwezi wa Shaaban. Malaika wanamwambia Mungu, ilahana, ewe Mungu wetu, ighfir lisaimihi wa ajib duaa. La ilaha illa Allah. Mungu msamehe yoyote atakayefunga siku ya Alhamisi ya Shaaban, wa ajib duaa, na Mungu umkubalie dua yake. Allahu akbar. Hadithi nzito, hadithi muhimu, hadithi ambayo kwa kweli tunahitajia kwenye kipindi tulichokuwa nacho. Funga ya siku ya Alhamisi ya mwezi wa Shaaban. Allahu akbar. Riwaya nyingine kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
man sama yawma al-ithnaini wal khamisi min Sha'bana qada Allahu lahu 20 hajatan min hawaiji dunya wa 20 hajatan min hawaiji al-akhirah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Yoyote mwenye kufunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi ya mwezi huu wa Shaabani, Mwenyezi Mungu humkidhia mtu huyo haja zake 20 katika haja za dunia na haja 20 katika haja za akhira. Hadithi nzito, hadithi muhimu zinazohusiana na mwezi huu wa Shaaban. Kwa kweli itakuwa ni jambo la kusikitisha kwamba imalizike Shaaban basi tuwe hata Alhamisi moja hata Jumatatu moja hatukufunga, litakuwa ni jambo la kusikitisha. Lakini ikutoshe tu katika dua ambayo mnaisoma kila siku baada ya swala tano iliyopokelewa kutoka kwa al-Imamu Sajjad Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, akiuzungumza na akimwomba Mungu al-Imamu Sajjad Kuhusiana na mwezi huu wa Shaaban. Dua hii ndani kuna haya maneno ambapo anaelezea Mtume yadaabu fi siyamihi wa qiyamihi fi layalihi wa ayyamihi. Mtume alikuwa mwezi huu wa Shaaban alikuwa akifunga mno, na usiku Mtume alikuwa akisimama kwenye mwezi huu wa Shaaban. Kwa hivyo a'inna ala alistinani bisunnatihi fi, Mungu tupe taufiki tuweze kumuiga Mtume Muhammad ambaye alikuwa akifunga Shaaban, ambaye alikuwa akisimama salatu laili, alikuwa haiachi katika mwezi wa Shaabani na miezi mingineyo. Allahumma fa'inna ala alistinani bisunnatihi fi wa naili shafaati ladayhi. Baada ya kuyatambua hayo, naomba sasa turudi kwenye mada yetu ya at-ta'limu wa tarbiya, mafunzo na malezi. Lakini litakana tuibadilishe hii iwe ni at-tarbiya wa ta'lim, iwe kwanza ni malezi alafu ndiyo masomo, iwe kwanza ni malezi alafu ndiyo ilmu. Na ndivyo inavyozungumza Suratul Jumua aya ya pili. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amewapelekea watu ambao hawajui kuandika wala kusoma chenye kuandikwa mtume anayetokana na jamii ya watu hao. Mtume huyo anawasomea aya zake, anawalea kiroho, anawalea kimaadili mema, alafu wayuallimuhumul kitaba wal hikma, alafu anawafunza kitabu na anawafunza hikima. Wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Kwa hivyo kilichoanza hapa ni tazkia, kilichoanza kwanza ni malezi, alafu ndiyo ikaja wayuallimuhumul kitaba wal hikma, kuonyesha uzito kwanza wa kumlea mtu. Baada ya kumlea na kumtengeneza, ndiyo hapo sasa linapokuja jambo la kumsomesha. Ili ilmu, ili education, ili knowledge inapokuja kuingia kwenye kichwa, inaingia kwenye kichwa cha mtu aliyekuwa salama salmini. Lakini ilmu itakapoingia kwenye kichwa cha ambaye hayuko salama, ndipo pale dunia inapokosa amani, ndiyo pale dunia inapokosa utulivu, ndiyo pale dunia inapokosa umoja, ndiyo pale dunia inapokosa maelewano. Kwa nini? Kwa sababu sayansi ipo kweli, teknolojia ipo kweli, lakini teknolojia hii imekuja kabla ya tazkia, kabla ya kuzilea roho, kabla ya kuwafanya wanadamu wawe wanadamu kweli. Wayuzakihim, na anawalea kiroho. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Na haya ndiyo malengo ya kutumwa mitume. Mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walitumwa kuja kuwalea wanadamu, kuja kuwatengeneza watu wawe watu. Sintomsahau mwana wa chuoni mkubwa Ash-Sheikh Al-Ansari sahibu al-Makasib al-Muharrama, mwana wa chuoni huyu wa karamat na uchamungu wa hali ya juu. Bwana mkubwa huyu alipokuwa anataka kuiaga dunia, Al-Allama An-Najafi sahibu al-Jawahir, katika maulama wakubwa na aliyekuwa kiongozi wa mashia duniani wakati huo, alikuwa mwenyewe akiishiria akizungumza na watu kwamba mimi nikiondoka duniani Sheikh Al-Ansari ndiyo atakaa mahala pangu. Allahu akbar. Hal taarifuna Sheikh Al-Ansari? Hivyo Sheikh Ansari mnamjua vizuri. Sheikh Al-Ansari rahmatullahi ta'ala alayhi alikuwa ni mtu anayeondoka jioni siku maalumu akiwa na shida ya kuonana na imamu wa 12 al-Imamu al-Hujja, Anaondoka mpaka kwenye viunga, mpaka kwenye mitaa ya Baghdad. Akifika kulikuwa kuna nyumba maalumu, anasoma ziyaratul jamia alkabira, assalamu alaykum ya ahla baiti nubuwa wa mawdi'a ar-risala wa mukhtalafa almalaika. Anasoma ziyaratul jamia alkabira. Akimaliza nyumba ile inafunguka milango, ikishafunguka anaingia ndani, anakaa kikao na imamu wa 12 Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Huyu ndio Sheikh al-Ansari ambaye leo katika vyuo vya kidini hauzatul ilmiya hakuna mtu atakuwa mujtahid kama hajasoma vitabu vyake. Huwezi kuwa mujtahid kama hujasoma Makasibul Muharrama. Mpaka leo hii hatujapata wavumbuzi wa kuandika kama vitabu alivyoviandika Sheikh al-Ansari katika usuli na katika fiqhi. Bwana huyu alipoishiriwa vidole kwamba atakuwa ni kiongozi wa Waislamu, wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, alionekana anakwenda kwenye marqad ya Maulaya wa Sayyidi Abil Fadl al-Abbas salawatullahi wasalamuhu alayhi. Anakwenda kwenye marqad ya Abul Fadl al-Abbas, anaonekana analia, anatawassal na Abul Fadl al-Abbas, anamwambia ya Abul Fadl, kuna cheo kikubwa kinanijia, cheo hicho kinastahiki akipate mtu ambaye ni mwanadamu. Mimi bado sijafikia daraja la kuwa mtu, natawassali kwako nifikie marhala na mimi ni mtu. Siku nikiwa ni marja, siku nikiwa ni agha, basi nimetengenezeka kisawasawa. Naomba salawatu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hivyo malengo ya kupeleka mitume ni kuwatengeneza hawa wanadamu. Na dunia kama haitokuwa na mikakati ya kuwalea watu, ya kuwatengeneza wanadamu, yanayotokea leo duniani yataendelea kutokea milele, bali yanayokuja ni aswa, bali yanayokuja ni mabaya zaidi. Kama hakukuwa na mikakati ya kurudi kwenye kuwatengeneza hawa wanadamu wawe ni wanadamu kweli, kuwatengeneza hawa watu wawe ni watu kweli, sio tutakuwa na Ukraine tu, tutaendelea kuwa na matatizo ya Palestine, tutaendelea kuwa na balaa la Yemen, tutaendelea kuwa na matatizo ya Libya, tutaendelea kuwa na matatizo ya Peshawar Pakistani, tutaendelea na matatizo mazito yataitambaa dunia. Kwa nini? Kwa sababu watu wake hawajalelewa. Na ndiyo maana malengo makubwa ya mitume ilikuwa ni kuwalea hawa watu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasemaje? Anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Innama bu'ithtu, hikma ya mimi kutumwa kama mtume, falsafa ya mimi kutumwa kama mtume, sikuja kuwafunza watu mantiq mudhaffar, wala sikuja kuwafunza watu mantiq ya Mulla Abdallah, wala sikuja kuwafunza watu khulasatul mantiq ya Dr. Abdul Hadi al-Fadli, wala sikuja kuwafunza watu mantiq ya Aristo, wala sikuja kuwafunza watu balagha, wala kuwafunza watu maani, wala kuwafunza watu badii. La, hikma yangu ya kutumwa, sababu yangu ya kutumwa, liutammima makarima al-akhlaq.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Falsafa yangu ya kutumwa ni mimi niwatengeneze watu, ni mimi niwalee watu, wawe watu ni watu wa kisawasawa. Natamani zile zama za huyu atakayezaliwa kesho kutwa, Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntazar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad.
Ambayo zama zake bwana mkubwa huyo atakapodhihiri, yamlau al-ardha qistan wa adla ba'da ma muliat dhulman wa jawra. Dunia watakuwa hakuna mtu anayenyanyua risasi kumuua mwenzake, hakuna mtu anayenyanyua bastola kuielekeza kwa mwenzake, hakuna mtu anayechukua kamba akajifunga kitanzi akenda akajiua. Hakuna. Hakuna anayeweza kuchukua dawa sumu akanywa ili akatishe uhai wake. La, yamlau al-ardha qistan wa adla ba'da ma muliat dhulman wa jawra. Watu watakuwa ni wanadamu. Hakuna leo katika changamoto kubwa ambazo ulimwengu unapitia, ikiwemo na Tanzania yetu, moja ya changamoto kubwa tunayopitia ni changamoto ya kwamba watu hakuna. Maudhui hii ni kubwa, nilikuwa na nukta 5, lakini naona hiyo nukta ya kwanza imeweza kukava muda wote, lakini kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa taufiki na nguvu, nitakuja kuzungumza vyuo vyetu, madrasa zetu, taasisi zetu za kidini, vipi zilikuwa zikiwalea watu, vipi zilikuwa zikiwatengeneza watu, maulama wetu vipi walikuwa wakilea watu. Kanu la yanzuruna ila alkamiyya bal kanu yanzuruna ila alkayfiyya, walikuwa hawaangalii wingi, walikuwa wanaangalia namna. Haya yote ni mambo muhimu kwenye kipindi hichi kizito ambacho jamii inahitajia kulelewa, inahitajia kutengenezwa, wa ila yanayokuja yanatisha zaidi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'du faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل
Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وصل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدي ومولاي علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين، وأقموا الصلاة.